Kijili huko mkoani Kilimanjaro jijini Dar es Salaam, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imeanza utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli alipofanya ziara ya kushtukiza katika hospitali hiyo Jumatatu wiki hii. Rais Magufuli, baada ya kutembelea na kujionea changamoto mbalimbali, alitoa wiki 2 kwa uongozi wa hospitali hiyo kuhakikisha mashine za IMR na CT scan zinatengenezwa na kuanza kufanya kazi. Taarifa zaidi na McDonald Mole.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Aminieli Eligaesha amesema utekelezaji wa maagizo hayo umeanza baada ya kuanza kazi kwa kaimu mkurugenzi Profesa Lawrence Mseru aliyeteuliwa na Rais John Pombe Magufuli baada ya kuhamishwa kwa mkurugenzi wa awali.
Kazi ya kwanza kwa kweli ilikuwa ni kuhusiana na mafundi wa Mokas ambao ni mawakala wa Philips walioko hapa jijini Dar es Salaam. Philips ni kampuni inayotengeneza hizi mashine za MRI na CT scan ambayo iko Uholanzi, lakini wakala wake kwa Tanzania ni Mokas. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana nao walimwahidi kwamba jana mchana ungekuja kutengeneza hizi mashine hapa, na kusema kweli walikuja majira ya saa 6 wakaanza kufanya diagnosis ya hizo mashine na wakaweza kugundua leo fault ilikuwa wapi, wakaweza kuifix na wakatest mashine majira ya saa 10 mpaka 11 ikawa imekubali kurani vizuri tu, na tukamwingiza mgonjwa kwa ajili ya kupima kipimo kuhakikisha kwamba tunajiridhisha.
Baada ya kuanza kufanya kazi kwa mashine ya IMR, vipi kuhusu mashine ya CT scan?
Kwa upande wa CT scan bado haijatengemaa kwa sababu mara baada ya kumaliza MRI walikwenda kwenye CT scan na wakagundua kuna errors, kuna faults kadhaa kwenye CT scan. Na kwa sababu hawa ni mawakala, wanachofanya ni kuchukua zile faults zote wanaziregister na kuzituma Uholanzi kwamba kuna tatizo 1, 2, 3, 4, 5, ili manufacturer wa ile mashine aweze kuambia kwa tatizo hili fanya hiki, kwa tatizo hili fanya hiki, kwa tatizo hili fanya hivi. Kwa hiyo wametuma jana jioni na leo hawajaja kwa sababu tu hawajapata labda majibu kutoka kule Philips. Kwa hiyo tunategemea wakati wote watakapopata majibu ya zile faults za ile CT scan watakuja kuhakikisha kwamba wanafix.
Muhondo Ngoni kutoka jijini Mwanza ni mmoja wa wagonjwa ambao wamekuwa wakisubiri kwa hamu huduma ya IMR kwa muda mrefu.
Ni juzi juzi tu baada ya kusikia kwamba hiki kipimo tayari kiko tayari kwa minajili ya huduma ya wagonjwa wenye matatizo kama hayo, basi ndio nikaona angalau nichukue usafiri wa haraka tena nikuja kwa ndege kwa minajili ya kuwahi hii huduma. Ni leo tu ndo nimefika hapa asubuhi, nikaonesha karatasi zangu na wakaweza kunipokea vizuri kwa kweli. Mpaka muda huu tunapoongea tayari huduma nimeshapewa, kwenye kipimo nimeshatoka.
Hospitali ya Muhimbili imeanza mkakati wa kuhakikisha inatenga fedha zitakazopatikana kutokana na huduma ya CT scan na IMR kwa ajili ya kuzifanyia matengenezo ya haraka pindi zitakapoharibika. McDonald Molel Mase, Star TV, Dar es Salaam.